Hiko ndo kikosi ambacho kilianza, nadhani mnakiona. Lazima mjue jinsi Aston Villa anavyocheza mpira. Aston Villa kwangu mimi ndio timu inayoongoza kwa kukabia juu. Hawa jamaa wana hatari, wana hatari sio dogo. Kwa maana kwanza ndio timu inayoongoza kwa kuruhusu offside. Hawa jamaa kila ukitaka kupenya, kuchomoka kwa Konsa na Torres hutoboi, lazima uende offside kwa sababu wanakabia juu na ndio nguvu yao ilipo. Ukiangalia game ya Arsenal aliyofungwa na Aston Villa, bila pressing ya juu ya Aston Villa hawa jamaa walikuwa hawatoki. Kwa hiyo walivyowakabia juu, Arsenal alishindwa kabisa kuanzisha mpira nyuma kipindi cha pili mpaka anakula chuma mbili. Chelsea tulivyofungwa game ya kwanza tulikabiwa juu mpaka tukachoma, nadhani mnakumbuka. Sasa game ya jana, wakati mechi inaanza, walianza kwa kukabia juu mpaka wakapata goli. Baada ya kupata goli wakarudi kupaki basi. Hapa ndipo mtakapojiuliza kwamba wameshatufunga, kwa nini wanarudi kupaki basi na huu sio mpira wao? Nataka niwaeleze kwa nini. Iko hivi. Aston Villa wana mechi muhimu sana Alhamisi, Conference League dhidi ya Olympiacos. Game hii ya Chelsea kwao haina umuhimu wowote kwa sababu wakishinda wako top 4, wakifungwa wako top 4. Wamemwacha pointi kama sikosei 7 Spurs, kama sio 7 basi 9 Spurs. Kwa hiyo Spurs ana kipolo na Chelsea, ana kipolo na Arsenal. Kwa hiyo alikuwa anajiamini kwa asilimia kubwa, na nadhani ana kipolo na Man City kama sikosei. Kwa hiyo alikuwa anajiamini asilimia kubwa kwamba Spurs lazima atapata shida kufunika gap lao. Kwa hiyo game ya Chelsea walivyoona wanaongoza moja, hawakuhitaji tena kupresia juu. Walitakiwa wapumzike chini, wahifadhi nguvu kwa ajili ya game ya Olympiacos. Na game ya Olympiacos ni muhimu kwa sababu ni nafasi ya Aston Villa kupata kombe la Ulaya. Kwa hiyo walivyotufunga wakakaa nyuma. Cha pili, kwa nini walikaa nyuma? Waligundua Chelsea haina washambuliaji wa kuvunja timu inayokaa nyuma. Kwa sababu Chelsea tuna tabia ya kupoteana tunapopigwa goli moja au mawili. Kwa hiyo wakatuacha sisi tuje, alafu atupeleke counter. Na walisubiri dakika muhimu ya kupeleka counter. Kwa sababu gani? Mnakumbuka niliwaambia Chelsea ndio timu inayoongoza kwa kuruhusu goli dakika ya 40 mpaka 60 na dakika ya 80 mpaka 90. Yaani mwisho wa kipindi cha kwanza, mwanzo wa kipindi cha pili na mwisho wa kipindi cha pili. Kwa sababu huwa ndio kipindi ambacho Chelsea inapoteza focus ya mpira. Yaani hiyo ndio jinsi tulivyo. Ndio maana walisubiria mpaka dakika 40 kwenda juu ndio waanze kutupiga counter, kwa sababu walijua lazima tutachoma. Na ni kweli tumeenda kuwashambulia, tunakimbia kimbia. Huyu ni Madueke huyu, nishindwa tu kumweka kwa sababu sijaona sura yake. Tulishambulia vizuri kabisa, piga mpira mwingi, ila hamna cha maana tulichokuwa tunakifanya. Cole Palmer alizunguka bila faida, Caicedo alizunguka bila faida, Jackson alipata nafasi moja akapata offside, akapata nafasi nyingine free header akakosa. Aston Villa akasema si mnaona, sisi tunawajua hawa, hawezi kupata goli. Kipindi cha kuanzia dakika 40 kwenda juu wakatupeleka counter. Pigwa counter pembeni kwa Bailey huku, ikaletwa kati kwa Rogers, mwanaume akaileta ndani, akafunga bao jepesi sana, ikawa 2-2. Na unaona kabisa hawakufanya chochote tangia bao la kwanza kushinda, na hawakufanya chochote baada ya bao la pili kushinda. Tukaenda second half, nikasema hii ni siku kama siku nyingine. Cheza mpira mwingi bila mikakati, mwisho wa siku tunakula chuma. Kipindi cha pili ndipo Pochettino akagembo, akabeti kubadilisha mfumo. Na kwa nini nasema alibeti? Wote tunajua Watkins, McGinn pamoja na Bailey ndio wachezaji bora wa Aston Villa. Bailey alimkimbiza Cucurella kipindi cha kwanza mpaka Cucurella maji yaliitamma. Nadhani hicho kitu wote mlikiona. Ila Pochettino akagundua Bailey kaumia, hawezi tena kupanda na kushuka.
Na pia Tielemans aliumia akatoka, akaingia Diaby, ambaye Diaby ni mshambuliaji. Kwa hiyo McGinn akashuka namba ya Tielemans, Diaby akakaa namba ya McGinn. Ila Diaby na yeye ni majeruhi. Kwa hiyo Pochettino akagundua Bailey majeruhi, Diaby majeruhi, McGinn ambaye ndo mtaalamu wa kupeleka counter yuko kwenye kiungo mkabaji, amekaa pamoja na Luiz. Maana yake ni kwamba hawa jamaa hata kwenye counter hawawezi tena. Sasa tunafanyeje? Akagundua ni muda wa kuiua winga ya Mudryk, kwa sababu hata tukimwacha Bailey hawezi kupeleka counter. Akamtoa Mudryk akaja akampini Cash, sijui umenielewa, eh? Asipeleke counter sababu yeye ni mzima. Akamwacha Bailey azunguke zunguke. Cucurella akaja kwenye kiungo, akaja kumpini Diaby pamoja na McGinn, hawa watatu hao. Kwa hiyo Cucurella akahakikisha Diaby majeruhi hapeleki counter, akahakikisha McGinn ambaye ni mzima hapeleki counter. Ndio maana unaona katika ile game McGinn alipeleka counter mara moja tu, ambapo Cucurella alisahau, Thiago akamchezea faulo, lakini Cucurella alimpini McGinn kwa 100%. Caicedo akaja kukaa kwa David Luiz hapa, akaja kukaa kwa David Luiz kwa sababu mnamjua Luiz huwa ana pumzi sana. Akahakikisha Luiz na yeye atembei, sijui mnanielewa. Na kutokuwepo kwa Tielemans, maanake ile mipira mirefu ya counter ikawa haiwezi kupigwa tena. Kwa hiyo akagundua kwamba Caicedo akimpin Luiz, Cucurella akampini McGinn pamoja na Diaby, ambapo Diaby sometimes alikuwa anakimbia anakuja kwa Caicedo anapigwa pini, anakimbia kuja kwa Cucurella anapigwa pini, na kuna muda Gallagher naye anakuja anampini Diaby alafu anaondoka anabakia free. Kwa hiyo wakapotea Aston Villa kwa 101%. Ikabakia sisi kutengeneza nafasi. Na hapa ndipo nataka nipeleke pongezi kwa Mudryk. Alikuwa anapiga mashuti mengi ya kijinga kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili akapotea kwa sababu yeye ndo aliyejitoa kafara kumpini Cash. Kama endapo Mudryk asingeweza kumkaba Cash vizuri, tungepigwa hii mechi. Niwape mfano mwepesi. Kuna muda Mudryk alikuwa anataka apige chenga hapa, akapoteza mpira, ikapelekwa counter upande wake, ikaletwa kwa Watkins, Watkins akapiga ikaenda juu. Maana yake ni nini? Mudryk alifanya mistake. Sasa vuta picha, kama asingejua kukaba akafanya mistake kama zile tatu, Watkins angetukosa? Haiwezekani. Maana yake ilibidi Mudryk kwenye kukaba awe perfect 100%, na kwenye kukaba humkabi mtu physical, unamkaba mtu kwa space, yani unahakikisha hapati nafasi ya kukimbia na unahakikisha hapati nafasi ya kuleta mpira kwa Bailey. Ni bonge moja la performance, na ndio maana unaona alikuja akamtoa akamuingiza Sesade kwa sababu dogo alichoka kukaba. Kwa hiyo Gallagher akaachwa huru kurotate, anaweza akaenda kwa Mudryk, anaweza akaenda kwa huyu ni Madueke jamani, huyu ni Madueke, sijampanga tu kwa sababu sijaona sura yake. Anaweza akaenda kwa Madueke kusaidia, umeona? Na pia hii ni kipindi tunashambulia, kipindi tukiwa tunashambuliwa, sawa, Caicedo anakuja deep, Gallagher anabakia juu kupresia juu. Hii interchanging hii ilikuwa ni moja tamu vibaya mno. Ndio maana niliwaambia tunahitaji double pivot, midfielder wawili. Niliwaambia Gallagher akikaa na Caicedo peke yao, Gallagher anakuwa Yaya Toure kwa sababu anapata nafasi ya kuzunguka. Gallagher ni mtu mwenye pumzi, Caicedo ni mtu wa kupenda kuzunguka, Gallagher ni mtu wa kupenda kuzunguka. Kwa hiyo unavyowawekea midfielder mwingine mzito kama wao, lazima mmoja wao atapotea. Lakini jana Gallagher alikuwa Yaya Toure, Caicedo ndo aliyemaliza. Caicedo alijua muda wa kukaba, alijua muda wa kushuka. Caicedo ndio aliyempini Watkins. Watkins hakupiniwa na Thiago Silva. Ndio maana huwezi ukaona sehemu yoyote vita kati ya Watkins na Thiago Silva, kwa sababu Caicedo ndo alikuwa anampini Watkins. Yaani Watkins akija nyuma ya Caicedo, Caicedo anahakikisha hapa mpira upiti kuja kwa Watkins. Na Watkins akija chini kabisa, Caicedo anahakikisha Watkins hapewi mpira. Na bado alikuwa anashuka chini kucontrol tempo ya mpira. Yaani yeye alikuwa anakuja kuomba mpira kwa Badiashile na Thiago Silva, akichagua wapi pa kwenda. Na bado alikuwa akipanda mbele, anapiga tako sahihi, na bado ana utulivu wa kupiga. Kuna moja alienda akaslide, akauiba mpira, alafu akaupitisha kwa Madueke. Bonge moja la pasi. Kwa sababu gani? Caicedo anapata nafasi ya kuzunguka. Lakini hapa kwenye kiungo ungemweka Enzo Fernandez, wangekuwa viungo watatu wazito, Caicedo asingezunguka kiasi hiko. Caicedo angekaa sehemu moja, alafu angemwacha Gallagher pamoja na Enzo ndo wazunguke hapo. Lakini kuwaweka wawili peke yao, walikuwa wana interchange vizuri sana. Ndio maana unamuona Gallagher amekuja kupiga goli akiwa upande wa nani? Wa Madueke. Ile free rotation ya midfielder wawili ni bonge moja. Caicedo alicheza tu midfielder, yeye pamoja na Mac Allister, akaitwa bora. Caicedo akachukua man of the match. Mara ya mwisho Caicedo kuchukua man of the match ni lini? Pochettino, jenga midfielder ya Gallagher pamoja na Caicedo. Hata kama tutafungwa, jenga midfielder hiyo. Niamini mimi itakuja kukupa matokeo. Tukawakabia juu wakachoma, akapiga bao Madueke. Tukawakabia juu wakachoma, akakosa goal Palmer. Gallagher akapiga bao moja kali sana, bao la msimu, mguu wa kushoto, kwa sababu alikuwa shapata unajua mtu ukishapata confidence una uwezo wa kujaribu popote. Ndio maana unaona ile confidence ya kuleta mguu wa kushoto ambao sio mguu wake ambao anautumia sana, na akapiga kavu kama ile, ni maana yake Gallagher alipata confidence katika game. Na pia tulikataliwa goli na VAR, goli ambalo lilikuwa jepesi kabisa, goli la Disasi. Wanasema tulicheza faulo, na walisema kweli ilikuwa ni faulo. Ni faulo ya wazi kabisa, huwezi kumsukuma mtu kwenye mgongo. Kwa ndivyo jinsi game ilivyokuwa. Ni mimi Big P, sign out.